Havitoki, si ulikalia matomvu.
Dawa mado.
Eh? Nipe 10,000 nikachukue dawa ya lala, nini madoa nitoe. Pole.
Nda.
Hmm?
Nda.
Hmm?
Nataka nimchonganishe bosi na mke wake.
Mfanye?
Nataka bosi na mke wake, kuna kitu nataka nifanye wagombane.
Acha ujinga, unachonganisha na mabosi tena.
Eh?
Unachonganisha kivipi?
Wapigane we kila siku wana amani, msiupumba. Subiri, kuna wale si wana namba yangu moja na laini nyingine hapa nataka niitumie, we subiri uone.
Mhm.
Ukaushe sasa. Yeah.
Ha, mi simo.
Kwa nani kakwambia umo? Wewe tulie. Wewe upendi raha usikie fujo kwenye nyumba. Subiri. Nabonyeza redio tena.
Steve, oa mi simo. Mi si?
Wewe subiri.
Sina wajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Sina wajua jamaa wawili wanapokutana.
Kushika simu. Oya, utaniambia kwa nini amekutumia wewe?
Mimi ndo nimetuma hiyo message. Anajua labda ni mwanaume mwingine. Tulia.
Naongea na unatembea, si ndio?
Sasa ushazingua.
Unaona mimi mjinga. Hichi tukiongea kina maana, si ndio?
Sasa wewe uli kama wewe.
Yaani akikuingia akilini, si ndio?
Fundishe mimi Ndaro.
Ah, wewe Steve unazingua bwana. Sasa ushachonganisha bwana unakaaje huko ndani?
Simjui, kwa nini unielewi?
Sawa, ehe, tufanye labda wewe mjui. Kwa nini hajaona namba zote akutumie kwenye simu yako? Alafu muda mrefu nakuonaga tu nikitaka kushika simu yako nakuwa mzito mzito mzito. Wewe vipi?
Jamani, huyu atakuwa amekosea namba.
Nasema.
Sema ulie. Hujawahi kunijua vizuri wewe Ndaro.
Hajaona namba zote za kukosea.
Hujawahi. Naona tunakutana tunazoeana hivi tunakodoleana macho. Tunakodoleana macho naona hunijui vizuri wewe.
Ah, wewe ushafeli bana. Sasa wakisambaratika unafaidika nini? Ah, wakisambaratika unafaidika nini?
Nini wewe? Wewe mbona huna muda wa kujipa vibe wewe Ndaro wewe? Unacheka na unacheka.
Nipe kidogo.
Nini sitaki?
Kwa hiyo dunia nzima hii ikakosa watu wakutumia message, akutumia wewe. Tena ukizingatia wewe pia una mimba.
He? Sasa kwa hiyo hiyo mimba mimi nashika peke yangu dunia nzima hii, si ndio? Labda na yeye mwanamke wake ana mimba huko, mimi nitajuaje?
Hivi inakuingia akilini kabisa. Kwa hiyo haya, tufanye nyinyi mko mapacha, si ndio? Eh?
Bana, hebu usinichoshe.
Nyinyi wanawake mpiwe kitu gani nyinyi mwelewe? Eh? Mimi nahangaika kutafuta pesa kwa yote kukuhudumia wewe. Eti Mtu anaandika kabisa message. Ushahidi huu. Oh. Mtunzie mimba yangu ujifungue. Kweli? Kweli nikikamata tu simu yako unakuwa mkali mkali. Kwa nini unakuwa namna hiyo mke wangu? Wewe tatizo ni nini? Eh?
Hebu jamani, mimi mwenyewe nishachoka. Hii mimba ishanichosha. Au unataka na mtoto wenyewe atoke basi?
Husna. Husna. Husna, nimekuita mara tatu. Mimi nahangaika, nafanya kazi ngumu kukutafutia vitu. Wewe tena ukikaa mwenyewe maskini Mungu utasikia, oh, niletee sijui chocolate, sijui mtoto anataka nini. Yaani mimi ninahangaika kumlelea mtu, eh? Kiumbe chake kikue, kitoke, baadaye ndo utakuja kusikiaga tu, alikuwa anakulea tu le, sio babako, sio nini. Hivi wewe unajua watu ambao wanapewaga kesi wanaenda kumuua mtu, inafikia hatua anafungwa milele katika kosa ambalo watu hawajui limetokana na nini. Mambo yenyewe ndio yanakuwaga kama haya. Husna.
Wewe sasa naona unanitafutia sababu. Kama umeshanichoka niambie niondoke kwetu. Nimeshakwambia huyu mtu simjui, amekosea namba, mbona unielewi? Ah.
Husna. Hapa ninachokitaka ni kitu kimoja tu. Either unitajie huyu ni nani au kusanya vitu vyako uende nyumbani kwenu.
Sawa, si ndio unachokitaka? Unasusa, hii susa na naondoka.